Asanteni sana, asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na jinsi mambo yalivyo mengi, hivyo ndivyo ambavyo tunaweza sahau mambo mengi sana ambayo yanaendelea kiulimwengu, mambo ambayo pia yanaweza tudhuru sisi tukiwa Kenya bila kujua. Saa hii kuna ile ugonjwa wa kivirus ambao tena umeweza kutokea kule China. Ni ugonjwa wa mapafu, ni kama inaitwa walking pneumonia. Inakaa ni kama influenza. Walking pneumonia ni kama ugonjwa ambao ukipiga picha x-ray inaonekana ikiwa mbaya zaidi kuliko jinsi ambavyo uko. So huo ugonjwa unaonekana ni kama unafaa kuwa katika hali ya mahututi, lakini hauko katika ile jinsi ya mahututi. Ugonjwa huo umeweza kujulikana tarehe 13 mwezi huu wa 11, lakini kama kawaida mnajua kwamba China ni nchi ambayo iko so conservative, yani sitaki kusema udictatorship, yani lakini iko nchi ambayo wanajificha wao wenyewe, hawapendi ukweli. Ni nchi ambayo unaweza iclassify pia ni kama Russia, ni pale ambapo wanasema wako free, fair, wanafanya election zao kama kawaida, lakini unakuta mtu ni yule yule na yule ambaye anaongoza ako na jukumu kubwa kabisa kucontrol mpaka ma media na news zote ambazo zinaweza kutokelezea katika ile nchi. So mambo yote mfano katika kuelezea ni kama ile corona ambayo iliweza kutokelezea, hawakuweza kusema kwa mpigo wa kwanza ya kwamba wako na ile shida ama kuna ule ugonjwa ambao ni wa virus ulikuwa umetokelezea wa corona. So waliweza kunyamaza sana, waka waste a lot of time wakisema kwamba ni mambo ya kawaida, na hiyo corona ikaweza kutoka katika nchi yao na kuweza kufikia nchi zingine, na ikakuwa ni lockdown ambayo iliweza kufikia dunia mzima. The same same way saa hii tarehe 13 WHO waliweza kutoa hizi siri ya kwamba kuna ugonjwa ambayo ni wa kivirus ambayo unashika mapavu sana, unashika watoto wengi. Saa hii zaidi ya watoto 13,000 kila siku wanapelekwa mahospitali. Watu wakubwa ni wachache sana wameripotiwa, lakini watoto wengi sana 13,000 wanapelekwa hospitali kila siku kwa sababu ya hii pneumonia ambayo inaitwa walking pneumonia. So ukifanyiwa x-ray kama venye nimeelezea, unaonekana kwamba wewe umeisha, lakini bado uko sawa. So ni kumaanisha ni ugonjwa wa mapafu ambao unashika watoto, haujulikani, mambo na vifo hazijaweza kueleweka. Ni mambo inaonekana kama ni influenza, ni kama dino virus, na inashika kabisa mambo na kupumua katika mapavu. So wakipigwa picha wanaonekana wakiwa na ule ugonjwa. So tunaomba Mungu aweze kusaidia nchi yetu pia Kenya. Sisi ni wadau wakubwa wa China, kutembea tembea, watu wanaenda kule kununua vitu na wanakuja tu Kenya kama kawaida, ili wasiweze kuletea tena watu wetu ama kutoa ugonjwa kupeleka nchi zile zingine. Hatuna uoga kwa sababu sisi kama Mungu aliweza kutusaidia na corona, hata ugonjwa hautaweza kutushika. Lakini tuongee ukweli pia wa Kenya kadhaa waliweza kukufa ama wengi waliweza kukufa na huo ugonjwa, na wenye hawakukufa waliweza kuathiriwa na zile lockdown. So tunaomba Mungu ya kwamba asaidie nao waweze kuongea ukweli ni jinsi gani, kama ni lockdown waweze kuifanya, kwa sababu sasa ni msimu wa baridi. Watu naona sahii kila pahali ni msimu wa baridi, mnaona venye nimevaa ka jacket kazito. So ni msimu wa baridi, na wa China pale wamesema ya kwamba ati ni ile debt immune. So yani ni zile baada ya kupigwa na ugonjwa fulani alafu sasa kanatokezea kaflu kokote kana kushika. So wanasema ni ile immune system yao haijakuwa mzuri. Jambo lingine ambalo ningeweza kuzungumzia siku ya leo ni kuhusu kule India. Kuna wafanyakazi walikuwa wengi, walikuwa wafanyakazi 41 wameweza kuzuiliwa katika tunnel, yani tunnel, kuna tunnel walikuwa naunda. India saa hii iko na tunnel nyingi sana, ziko underground, kuenda magari zinapitia chini underground, zinadunga hata mlima kubwa kabisa zinapitia kule chini. Hiyo tunnel iliweza kubomoka, so kuna wafanyakazi 41 wameweza kufungiliwa pahali ndani, lakini wako na space kubwa almost 2 kilometers. So wako pale ndani wameweza kufungiwa kwa siku 11 kwa hivi sasa, na India iko mbele sana, ilileta mashine zingine kubwa kubwa za kuweza kudrill hiyo mchanga ambayo iliweza kubomoka, lakini bado hawajawafikia kwa sababu hiyo mashini iliweza kupasuka. So wamesema ile njia ambayo imebakia ni kupitia juu, wajaribu kuchimba ile mlima na waweze kufikia ile tunnel ambapo kutakuwa na riski nyingi. Ya kwanza ni ile kubomoka, kwa sababu hiyo mlima paliko iko na mchanga ile loose, so wanaogopa isiwe ya kwamba wanaweza enda kudrill alafu iweze kubomoka. Na hiyo njia ambayo wataitumia kutoka juu wamesema itatumia masaa kama 100. Hiyo itakuwa ni almost 45 days. So 45 days kufikia wale watu, tunaomba Mungu waweze kuwa katika hali ya uhai, although walisema ya kwamba kuna pahali waliweza kuingiza pipe, so wanapata chakula moto, wanapata maji, wanapata madawa, so wako vizuri katika ile njia ya kuweza kuwa ati wamepatiwa chakula na mambo kama yale. Jambo lingine ni kule Israel na Hamas. Kuna hiyo vita imeweza kutulia kidogo, ni kwa sababu kuna ile exchange ya wale mahabusu ambao waliweza kushikwa. Kutoka side ya Israel wameweza kupatiwa watu 39 wameshaweza kupatiwanwa kule Israel kutoka kwa wale Mahamas, na nao Mahamas wamepokea wafungwa kama 117. So ni ile exchange sahi, lakini Israel imeshasema ya kwamba wajamalizia ile vita, ni ile tu kufanya kupumzika ili waweze kuokoa watu wengi pia. So ni ile kununua, yani walishika wale watu kama kawaida ili waweze kupeana condition moja mbili tatu. So unaona kama hiyo moja ni warudishiwe mahabusu, wamerudishiwa wengi kuliko wale wengine kwa sababu dhamana ya wale ni kubwa kuliko hawa. So wale wamepeana 117 wa Mapalestine, nao wamepokea Waisraeli 39. So 39 ni wadogo ukilinganisha na wale, lakini Israel inadhamani wale watu kuliko magaidi wao ambao walikuwa wamefungwa jela kule Israel. So wacha tuzidi kuogojea tuone. Kuna hizo condition kama chakula, walisema ya kwamba waletewe chakula so waliletewa chakula. Wacha tuone tu ni jinsi gani ambavyo itawezekana kuendelea pale, na kuomba pia Mungu ya kwamba hiyo vita iweze kutulia kidogo, kwa sababu pale Middle East sahii mameli haziwezi kupita pale kwa sababu kila pahali watu wamefunga, kuna mameli za kijeshi ziko kule, so unakuta kwamba transport ya kutoka sehemu moja kwenda nyingine inakuwa inatatizwa. So all in all, tunaomba Mungu ya kwamba amani ni mzuri, na ndiposa wa Kenya tunafaa kudhamani sana amani. Bipartisan talk imeshaongelewa, si tumesema haijazungumzia Mkenya hata kidogo. Cost of living hawakuzungumzia, hakuna shida, watuachie sisi na Mungu wetu tuweze kufight, tuko na amani, tunaweza toka A to B, mtu anaweza panda, mtu anaweza enda sehemu ingine, lakini cost of living haijazungumziwa. Ni wao kwa wao, vyeo vyao ndizo zimezungumziwa, mambo na ABC kuongeza wale commissioner wakuwe 9. So the cost of living haijazungumziwa hata kidogo, na ndiposa tumeona utata side zote mbili, side ya Kenya Kwanza na side ya Jubilee. So tunashukuru Mungu kwa sababu wangenyamaza hatungejua ukweli, lakini kuna wale ambao hawakusaidika na ndiposa wanaongea, kwa sababu zile nafasi za uongozi hazikuweza ama vyeo havikuweza kuwafikia. So Martha Karua ako nje, Kijana Wamalwa ako nje, Jeremiah Kioni ako nje na wengineo wengi. Saidi ingine Ndindi Nyoro pia yeye alisema kwamba hiyo yote ilikuwa ni kuwalaghai wa Kenya. So unakuta ni side zote mbili zinaongea na ni vizuri sana, ili hakuna kusema ati tunaegemea side yote, na wote wameongea. Naye Raila Amolo Odinga ameshasema kwamba hajasoma hiyo report lakini anaisupport. Hivyo ndivyo alizungumza akiwa Kisumu. Naye Ruto amesha support, amesema hata ataongea na wabunge pale bungeni waweze kuharakisha kuimplement hiyo BBI, kuweka muhuri ili waweze kupatiwa vyeo zenye walikuwa nataka. Raila Amolo Odinga apatiwe magari, apatiwe ofisi, akuwe pale kwa parliament, Kila kitu itakuwa sawa. Ni sawa tumechezwa, lakini bado tumesoma. 2027 inakuja, ni tufungue macho kama Wakenya. Niliwaambia hapa kuna kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini, na ndiposa na kuagaga nikisema kwamba kesho pia ni siku. Mungu awabariki. Till next time, nächstes Mal. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen. Ciao, ciao.